Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imewafikisha mahakama ya hakimu mkazi mkoani Mwanza washtakiwa watatu kwa tuhuma za kughushi namba tambulishi za simu IMEI ili namba hizo kuzipatia utambulisho mpya, kitendo ambacho ni kosa kisheria. Wakisomea mashtaka Novemba 29, Isaya Lucas na mwenzake Daudi Masesa na mawakili wa serikali Jacqueline Nyantori na Jehovenes Zakaria mbele ya hakimu mkazi mwandamizi mfawidhi mkoa wa Mwanza Wilbert Chuma wamedai washtakiwa walitenda kosa hilo Agosti 17 mwaka huu jijini Mwanza. Mshtakiwa mwingine ambaye amesomewa mashtaka kama hayo na wakili wa serikali Emma Gelano ni Fareji Said mbele ya hakimu mkazi Gwai Sumaye. Akisoma mashtaka hayo, mwendesha mashtaka wa serikali amedai washtakiwa hao wakiwa mkoani Mwanza walitenda kosa hilo kinyume na sheria namba 3 ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010 kifungu cha 154 na 135. Amedai washtakiwa walitenda kosa hilo kwa nyakati tofauti wakibadilisha IMEI za namba za siri za simu mbalimbali ili kuzitengenezea namba tambulishi mpya, huku akidai kuwa upelelezi wa shauri hilo umekamilika. Washtakiwa wameachiwa uhuru baada ya kukidhi masharti ya dhamana ambayo ilikuwa ni kila mtuhumiwa kuwa na mdhamini mmoja atakayesaini mali kauli ya shilingi milioni 10 akiwa na barua ya utambulisho kutoka kwenye uongozi wa mtaa au kata na kitambulisho binafsi cha mpiga kura au leseni ya udereva. Akizungumza nje ya mahakama, mwanasheria mkuu mwandamizi wa TCRA Johannes Karungura amesema mamlaka ina vifaa vya kutambua uhalifu wa aina hiyo na imejipanga kuudhibiti kabisa.
Kwa tuhuma za kughushi namba tambulishi za simu, yaani International Mobile Identity of Equipment au International Mobile Equipment Identity IMEI. Kwa kufanya vile walikuwa wanagushi namba tambulishi za simu, hivyo kuzipatia mobile phones au simu za mkononi namba mpya tambulishi, ambapo si rahisi kumtambua mmiliki wa kwanza ambaye alikuwa na namba halali tambulishi. Naomba niwataarifu watu wote ambao wanajihusisha na uhalifu huo kwamba Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania iko makini na ina vifaa vya kisasa kabisa ambavyo vinamulika nchi nzima. Leo hii tuko hapa Mwanza, watuhumiwa hawa hawakuamini kama timu yangu ingeweza kufika hapa Mwanza kuwatia mbaroni na kisha kuwafikisha katika mikono ya sheria. Onyo. Tunatoa onyo kwa watu wote au wananchi ambao sio waaminifu wanaojihusisha na uhalifu huo ambao unahatarisha usalama mitandaoni kwamba tuko makini na pindi tunapowaona au wakamata watu wa namna hiyo tunawashughulikia kwa umakini bila huruma.
Kadhalika amewataka wamiliki wa mitandao ya simu kuwa makini kudhibiti suala la utapeli, jambo ambalo litaleta ufanisi na kuinua uchumi wa taifa.
Toa rai kwa wananchi wote kutoa taarifa pindi wanapowaona watu wanaojihusisha na kufanya uhalifu wa namna hiyo. Vile vile tunatoa onyo kwa makampuni ya simu kutoweka hewani namba za simu ambazo hazijasajiliwa.
Shauri hilo limeahirishwa hadi Disemba 18 ambapo watuhumiwa watakapoanza kusomewa hoja za awali. Kutoka Mahakama Kuu jijini Mwanza nikiripotia MCL Digital, jina langu Jonathan Musa.